Na mtazamaji wa Mapi African Channel, hapa tupo Dodoma. Hii ni Dodoma, sehemu ambayo inajulikana kama Matumbulu. Ipo upande huu wa Dodoma ukiwa unaelekea Iringa, na unachokiona hapo ni mto wa Msimu ambao kuna maji yanatiririka, ambayo haya maji yanaonekana ni machafu na yanatokea upande wa kama Mkonze kule ama Chisichili. Yes, ndiko maji haya yanakotokea. Sasa hapa wananchi wana changamoto ya maji hasa wakati wa ukame. Hasa hata wakati huu haya maji ndio wanayategemea katika shughuli zao za hapa na pale kama kufua, na utawaona kabisa wako mtoni humu kwa ajili ya kuchota maji haya kwa ajili ya matumizi. Sasa sisi kama Watanzania inapaswa kabisa kutumia teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikawezesha kuyakusanya maji haya na kisha kuyatreat ama kuyatengeneza, kuyawekea dawa, kuchuja na kadhalika, ili yaweze kutumika majumbani, kwa maana ya mwananchi wa kawaida aweze kuyatumia haya kwa ajili ya kupikia, kufulia, kufanya usafi kawaida wa ndani na mambo kama hayo. Lakini unfortunately hilo halitokei mara nyingi, na ni baada ya miezi michache tu mvua zitakapokwisha utaona maeneo haya yanakuwa ni makame na wananchi wanaendelea kupata shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo kwa maana ya sisi wa Tanzania, viongozi wetu wa serikali za mitaa wa maeneo haya pamoja na viongozi wa serikali kuu, pamoja na wadau pia wale ambao wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo, ni vizuri wakasaidia katika kuweza kuyavuna haya maji na kuweza kuwasaidia wananchi angalau wapate maji ya uhakika kipindi cha kiangazi na hata kipindi hicho, kwa sababu haya maji yako hapa, lakini unazoziona nyumba zile kule kuna nyumba kule, kuna wakazi wanaishi wa kutosha tu upande wa pili huko, na pale kuna shule, kuna zahanati. Sasa ni vizuri hawa wananchi wakasaidiwa ili haya maji yaweze kutumika katika shughuli mbalimbali za majumbani yakiwa yameshakuwa treated, kwa maana yanaweza yakavunwa alafu yakapandishwa na pampu labda kwenye mlima ule kule, unaona kuna mlima fulani kule, kikatengenezwa kisima kikubwa pale, halafu hayo maji yakashuka kwa mabomba kwa wananchi huku. Lakini hali haipo hivyo. Kwa hiyo inabidi tujaribu kuangalia namna nzuri zaidi ya kutumia resources ambazo tunazo. Unaona kuna mwananchi mmoja kule anakuja, amebeba ndoo zake, anakuja kuchota haya maji. Yule pale anakuja. Yule pale anakuja na ndoo zake ameshika huku na huku kwa ajili ya kuja kuchota maji haya, na anakwenda kuyatumia kama yalivyo. Kwa hiyo kuna namna tunaweza tukaboresha. Dunia iko mbali sana, na hapa ni katika jiji la Dodoma. Unaweza ukaona pia pale kuna mwananchi mwingine anachota zake maji, na haya utaratibu wa kuyachota huwa wanachimba mashimo pembeni, halafu kwa sababu kuna mchanga, ule mchanga unakuwa unasaidia kwenye kuchuja hayo maji, kwa sababu unaona ni machafu haya maji ni machafu. Kwa hiyo wanachimba shimo pembeni, anachujwa kidogo halafu ndio wanaanza kuchota kwa ajili ya kwenda kutumia. Yes. Kwa hiyo kuna haja ya kubadili namna tunavyofikiri na kujaribu kuangalia kutumia resources ambazo zipo kwa ajili ya manufaa yetu hapo baadaye. Hasa unamwona yule kuna dada pale, dada au mama amekaa pale, ndo ashachimba shimo pembeni. Maana yake yeye anasubiri haya maji yajichuje, halafu yakishajichuja ndo anakuwa anachota kama vile unaweza kaona. Yes, kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza tukaya modify, tukayafanya yakawa bora zaidi, kwa sababu maji yote haya yanakwenda sawa, yatatumika kwa ajili ya kumwagilia mashamba na nini, lakini still we can do better. Tunaweza Vuna hapo kiasi yakakaa kwenye visima, na eneo lote hili la Matumbulu na maeneo ya jirani yakawa hayana shida tena ya maji. Lakini kwa sasa hali ni tofauti. Kama unavyoona yule ndo ameshamaliza kuchota, kwa hiyo anaelekea majumbani sasa. Kwa hiyo hapa ndio hiyo Matumbulu Dodoma. Ni eneo ambalo linapakana kidogo na Mpunguzi. Nafikiri Mpunguzi ni eneo maarufu. Mpunguzi pale wanalima sana zabibu. Hata hapa kuna zabibu za kutosha tu. Ukiangalia upande wa pili kule, yale ni mashamba ya zabibu. Yale ni mashamba ya zabibu. Unaweza kaona kuna zabibu, kuna wengine wameotesha mipapai fulani mle. Oh yes. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo najaribu kuyaweka katika channel hii ili tuone nini cha kufanya, tunaweza tukafikiri kwa staili gani na tuwashirikishe wadau, viongozi na serikali kwa ujumla ili kuweza kutatua changamoto ya maji kwa maeneo ambayo kuna wakati maji yanakuwepo mengi namna hii, ambapo yanaweza kavunwa tu yakawekwa kwenye kisima let's say kikubwa kabisa, kawekwa milimani kule, alafu yakasafishwa and then yakashushwa kwa ajili ya wananchi sasa kuwa wanayatumia kwa ajili ya shughuli zao za hapa na pale. Kwa hiyo bwana, huu ndio mto wa Msimu ambao unatokea upande wa Mkonze kama ile barabara ya Bihawana hivi, unakuja maeneo yanaitwa Chisichili, alafu ndio unakuja mpaka huku Matumbulu. Na hapo mbele ni kama just kama mita 500 kutoka hapa nilipo, ndipo ile barabara ya Ring Road inakatiza kwa upande wa hii barabara ya Dodoma Iringa. Kwa maana ya ni maeneo ambayo yamepitiwa na ile barabara ya mzunguko ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaitengeneza, ambayo inazunguka inalizunguka jiji la Dodoma, kwa maana ya kukatiza katika barabara zote kuu zinazoingia na kutoka katika jiji la Dodoma ili kuweza kupunguza foleni katikati ya jiji hapo baadaye. Kwa maana ya mtu kwa mfano anatokea Iringa anataka kwenda Dar es Salaam na hana issue ya kufanya Iringa mjini, katikati ya mji kule. Kwa hiyo akifika hapo kwenye hiyo junction, yeye atakunja tu kulia. Kama anatokea Iringa maanake ataingia kulia, atakwenda kutana na ile barabara ya Dar es Salaam and then ataenda zake Dar. Kama anakwenda Singida maanake ataingia kushoto, atakwenda kukutana na ile barabara ya kwenda Singida maeneo ya Nala kule, atakwenda zake Singida. Kama anaenda Arusha maanake ataendelea kuzunguka mpaka maeneo ya Msalato, halafu atakwenda Arusha. Kwa hiyo na kutoka pale Msalato pia inaendelea kuzunguka inakwenda kuunga tena kwenye barabara ya kwenda Dar es Salaam, kwa maana maeneo ya Ihumwa kule. Kwa hiyo ni barabara ambayo iko tu inakatiza mbele hapo. Unaona katika zile nguzo za umeme unazoziona kule, manake hiyo barabara iko along hizo nguzo, ile barabara ya mzunguko kwa upande huu wa Iringa Road inakatiza hapo mbele tu, na itakuwa inakatiza kwenye huu mto. Kwa hiyo watatakiwa kujenga kitu fulani pale, inaweza kawa daraja ama nini. Kabla ya hapo palikuwa ni lilikuwa limejengwa lile daraja ambalo wanaweka zege alafu maji yanapita juu, sio kupita chini, kwa daraja la kawaida ambalo baadhi ya maeneo watakuwa wanafahamu, yani wanaweka tu zege chini pale ili pasiwe na mmomonyoko, halafu haya maji yanakuwa yanapita juu ya hiyo zege. Kwa hiyo bila shaka hii ring road watapaboresha na watatengeneza daraja kubwa, kwa sababu huu mto unapita hapo na ni mto wa Msimu ambao unakuwa na maji mengi kweli kweli. So mtazamaji wa Mapi, usisahau kusubscribe katika channel hii ambayo imejikita kwenye content kama hizi za Kiafrika, na Utaenjoy, ni vitu ambavyo hupati sehemu nyingine yoyote ile tofauti na hapa katika channel ya Mapi. Oh yeah. Sasa hiyo ilikuwa ni food for thought. Wacha mtembezi niendelee kutembea hii Tanzania, nikikuletea makala mbalimbali ambazo huzipati kwingine kokote kule. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala katika channel hii ya PDK Generation. Huku chini inaonekana kuna mwamba ambao unachuja maji. Utaona hapo kuna mwamba unachuja maji ya kuna maji yanatoka humu yanatiririka kabisa humu chini, unaweza kaona chini humu. Kuna maji yanachujwa na miamba humu yanashuka huko mtoni. Yes, unaweza kayaona pale. Kwa hiyo hii ni Dodoma. Hii ni Dodoma nje kidogo ya jiji la Dodoma, eneo la Matumbulu. Huku pia kipindi kama hichi kuna ardhi na rutuba. Hawa wadau hapa naona wamelima. Yes, wana mahindi hapo, wana kunde. Wana mahindi na wana kunde. Anaona mambo yanaendelea na bila shaka watapata kuvuna. Yes, sasa inabidi niwe mwangalifu kidogo hapa kwa sababu kuna miiba. Ya, unaweza ukaona mazingira haya yalivyo. Kuna kunde hapo, kuna mahindi, japo mengine nafikiri yalikosa mbolea, afya yake sio nzuri sana. Oh yeah. Aha. Unaweza kaona kule. Sasa nilikueleza kuhusu huo mradi wa Ring Road. Kuna nyumba unaziona nyingi pale mbele, nyumba fulani nzuri zile ya. Hii ndo site ya mainjinia hawa ambao wanatengeneza barabara hii. Pale ndo site kwa mainjinia ambao wanatengeneza hiyo Ring Road ambayo iko mita chache kutoka hapa ambapo tupo. Yes, unaweza kuona wananchi wameanza kuhamia maeneo haya pia. Upande wa pili kule wananchi ni wa kutosha. Kwa hiyo watahitaji huduma hizi za maji na nini ambazo tunazisemea hapa kwenye channel ya PDK Generation. Oh, nimechanganya. PDK Generation ni kwa ajili ya afya, huku ni Mapi. Mambo yetu tu ya Kiafrika tunatia humu. Yes. Aha. Unaweza kaona pale wananchi wanajituma kweli kweli, wamelima mazao mahindi, kuna zabibu za kutosha tu, kuna alizeti, naona alizeti mbele kule, naona alizeti za kutosha mbele kule. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Hii ni Africa. Africa is beautiful. Africa is beautiful. Tanzania is even more beautiful. Yes, kwa hiyo takupitisha uone hapa huyu mwananchi anavyolima. Alima mahindi yake haya na kunde, kwa maana huyu anakula vitu vyake fulani natural hapa. Akisikia njaa anachuma majani ya kunde, anapika ugali safi. Mwingine huyu hapa naye analima, naona kuna mialoe vera ya kutosha. Hiyo unayoiona katikati humo, hiyo ni mialoe vera. Acha tupande kwa mwananchi pale, naona kuna mahindi mazuri, nafikiri yale sijui kwa sababu ameyawekea mbolea ama ni namna gani. Lakini let's see. Huku ni Afrika, huku ni Afrika. Yes, huku ni Afrika. Naona humu chini kuna, huyu ni